Kukusanya maoni kutoka kwa wananchi, pakubwa wakiwa ni wafanyabiashara wadogo wadogo nchini kuhusu mswada wa kufanya mabadiliko sheria ya biashara hizo ya mwaka 2020. Akizungumza jijini Mombasa wakati wa zoezi hilo na la kushirikisha umma lilowaleta pamoja wadau mbalimbali, mwakilishi wa idara hiyo ya serikali alisifu pakubwa sera hiyo akisema kuwa inalenga kutatua matatizo makubwa yanayozikumba biashara ndogo kama vile ugumu wa kupata mikopo, ukosefu wa masoko na miundombinu duni. Aliongeza kuwa sera hiyo huenda ikawa sheria ifikapo Juni mwaka huu ikiwa bunge la kitaifa litakuwa limepitisha.
Government state department ambao ndio ziko na pesa nyingi kule.
We want to review this policy so that we can help the sector in terms of growth. We find that most of the MSMEs in Kenya, moving from micro to small to medium, only a small percentage is also to move to grow. So this sector is seeking to address those challenges that are facing MSMEs so that they are able to participate in economic development, especially job creation, contribution to GDP, and also making sure that we are able to support the economy in terms of exporting goods to other countries.
Harmony is very important. Working together to implement this policy between the county governments and the national government is very paramount. For now, hiyo haifanyiki. Ndio maana tunaona katika kurekebisha hii sheria na hii policy tunaweza kuweka hivyo vitu pamoja kama county governments.
Ukiangalia kwa sababu hii policy ni muhimu, kwa sababu policy zile mingi zimetengezwa hapo mbeleni hazijakuwa zikihusisha wanabiashara wadogo, na kwa sasa tumehakikisha kwamba yale maoni yote imeweza kuwakilishwa hapa, ndio kusonga mbele biashara za wafanyikazi wale wadogo itaweza kunawiri.
Biashara hizi nyingi sana huwa zinachukuliwa kama watu ambao kidogo ni hatari, watu ambao katika risk ya kutolipa, lakini tumewasiliana na serikali tukatoa maombi yetu kwamba waweze kupatiwa njia mwafaka na njia rahisi sana ya kuweza kupata mikopo, na mikopo hii pia riba yake kidogo ikiwe riba ya chini.